Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ameendelea na ziara yake ya kikazi jiji la Mwanza, na leo Machi 3 ilikuwa ni zamu ya kuzungumza na watumishi wa ardhi jiji la Mwanza pamoja na viongozi wengine. Baada ya kikao na watendaji, Waziri Lukuvi akiwa tayari kuondoka, wakajitokeza wananchi waliokuwa wakimsubiri nje ya ukumbi wa jiji wakiwa na mafaili yao, na miongoni mwao ni mwenyekiti wa mtaa wa Nera wilaya Nyamagana Abubakar Seif, akaomba kusikilizwa.
Mzee Lukuvi, kwa mara ya kwanza nashukuru kuongea na waziri. Mimi ni mtoto wa muasisi wa nchi hii Hassan Seif.
Sema shida yako.
Ukombozi na Nyerere anatekwa na wazungu.
Nitaondoka.
Mzee nisikize basi.
Nitaondoka. Haya.
Waziri sikiza.
Sema shida yako. Sitaki makaratasi, sema shida yako.
Nimedhulumiwa mali ya baba yangu, tumenunua mahakamani 1967 from the court, tumeingia na jiji court tumewashinda.
Nini?
Na kuja hapa Lowassa ameturudishia eneo letu. Mipango miji from nowhere ananidhulumu mali yangu, nashika na msafu wanaona.
Kuna jambo umeelewa mpaka hapa?
Narudia tena. Nimedhulumiwa mali yangu, wame abuse sheria za ardhi na mipango miji.
Wapi? Wapi?
Eneo la Isamia ndio kaone physically. Na aliyenunua ni huyu hapa, ni Mwarabu Muhindi, anahonga hela nyingi.
Sasa wame Bwana wewe sikiliza.
Huyu hapa. I've got the documents, sir.
Nasema
Would you please entertain me? Please, nakuomba mzee wangu.
nitakuwa entertain kama utataka, kama utakuwa entertained.
40 years of suffering. Nimekuwa
Lakini kwa kelele hizo sitaku entertain, maana sijaelewa kitu.
It's the way I present my words.
Nimekupa nafasi ya mwisho, sema kwa ufupi.
Tumedhulumiwa mali yetu,
Mali gani?
ardhi.
Ardhi ya
Baba yangu alinunua mahakamani mwaka 67 shilingi 8,000.
Ehe. Ehe.
8,000.
Alafu ikawaje?
Tukakaa jiji kapima eneo
Mwaka gani?
1980s kwa ramani ya mipango miji.
Ehe. Ehe. Baada ya kupima?
Baada ya mipango miji wakaja vipanya. Baada ya vipanya tukaingia mahakamani, tukadefend case, tukashinda mbele ya Jaji Wambura.
Ndio. Haya, ikawaje?
Baada ya kushinda case ruling, first priority watoto marehemu wapewe mali yao.
Ndio.
Tumekuja mahakama hapa jiji. Jiji, it's a shame, jiji wanaficha barua.
Haya, sasa fanya hivi, nikwambie jambo.
Nimedhulumiwa mali yangu.
Ngoja nikwambie namna ya kufanya. Sijiji wamekupa amri upewe haki yako.
Naam.
Waambie mahakama kwamba Lukuvi waziri.
So mahakama 67 hukumu ishatoka na Lowassa mwenzako hapo Lowassa. Lowassa aliambia nipe.
Sasa
Mwenzako Lowassa aliniambia wapeni ardhi.
sio mwenzangu huyu.
Eh? Ni waziri wa ardhi by the time alisema mpeni mali yake.
Mimi naitwa Lukuvi. Mimi naitwa Lukuvi. Mimi naitwa Lukuvi.
Mheshimiwa Rais, would you please do favor to me? Or else I will see the president.
Haya, asante, asante sana.
Namuona rais. Nitamuona rais Lukuvi. Mimi nitamuona rais.
Sasa nenda kamuone. Haya.
Siwezi kudhulumiwa mtoto wa muasisi.
Haya.
Baba yangu alifanya kazi kubwa nchini.
Nenda kamuone.
Siwezi kudhulumiwa mali ya baba yangu.
Nenda, nenda, nenda. Nenda, nenda. Hebu mtoeni huyu, acha ujinga hapa.
OCD, OCD,
Toka hapa.
Mimi natoka lakini nasikumbuka damu ya baba yangu ilihangaikia kuisaidia
Toka. Toka. Haya.
OCD, we nani?
nchi.
We kaimu MG, MG, hebu mtoe huyo.
Wala wewe usiseme hivyo mama yangu, sema mbele ya Magufuli tumesoma naye. Sema mbele ya Magufuli hayo maneno. Mali yangu inapotea.
We ni mwenyekiti, hebu sio utaratibu.
Mnanidhulumu mali ya baba yangu, baba yangu alikuwa muasisi.
Mwenyekiti wa mtaa.
Mimi nadhulumia.